Marekani inaendelea kuingilia masuala ya Asia na inawavuta washirika wake wa Ulaya kuelekea mzozo na China kama mbwa wadogo wakiwa kwenye kamba, Rais wa Urusi Vladimir PUTIN amesema. Akizungumza katika mkutano wa wakuu wa vyombo vya habari vya BRICS siku ya Ijumaa, PUTIN alibainisha kuwa uhusiano wa kipekee wa Urusi na China na ushirikiano unaoongezeka kati ya Moscow na Beijing katika uwanja wa kimataifa umekuwa moja ya sababu kuu za utulivu wa kimkakati duniani. Alisema uhusiano kati ya Urusi na China umejengwa kwa misingi ya usawa na kuzingatia maslahi ya kila mmoja na kusikilizana daima. Kwa upande mwingine, Washington imekuwa ikifuata sera zisizo za tija barani Asia na kushawishi washirika wake wa Ulaya kufanya vivyo hivyo, PUTIN amedai. Hakuna hata mtu anayewataka watu wa Ulaya kutoa maoni yao. Je, wanataka kuharibu uhusiano wao na China na kujihusisha kupitia miundo ya NATO barani Asia na kuunda hali ambayo itasababisha wasiwasi miongoni mwa nchi za eneo hilo ikiwemo China, alihoji. Na wahakikishia hawataki hili, PUTIN alisisitiza, akibainisha kuwa hata hivyo wanavutwa huko kwa kamba kama mjomba mkubwa anayevuta mbwa wadogo pamoja naye. PUTIN alisisitiza kuwa sasa haiwezekani kwa Marekani kuzuia maendeleo ya China na kwamba Washington imechelewa kwa miaka 15 kujaribu jambo kama hilo. Kuna michakato ya kimaendeleo ya kiuchumi imeunganishwa na mambo milioni 1, kiongozi huyo wa Urusi alieleza, akiongeza kuwa vikwazo vya Marekani dhidi ya China vimegeuka na kuwa na athari mbaya kwa uchumi wa Marekani yenyewe. Akizungumza katika kikao cha jumla cha jukwaa la biashara la BRICS mjini Moscow siku ya Ijumaa, PUTIN alisema kuwa mataifa ya kundi hilo yamekuwa wachochezi wakuu wa ukuaji wa uchumi wa kimataifa na uwezo wao utaendelea kuongezeka.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.